Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia. Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia.
Pumbavu sana. Mtu akitaka mboga huomba, mwana kutunda mboga tu bila kuniomba. Nalime nyinyi, nilime mimi, mchukue mboga nyinyi. Jinga. Na hajaumiza mtu mguu hapa. Naudhi sana. Waizwa mboga tu, mwanibia mboga.
Ha, Birukia.
Ah, Amina.
Kamo.
Marahaba bibi. Haya, za wapi?
Ah, nakufuata wewe.
Haya.
Napita na nyumbani kule nkambuko huku.
Haya. Mapya.
Hey, hey. Halo. Ha.
Mimi niko hapa bibi.
Ehe.
Jana natunda mboga hapa.
Mhm.
Kapuzima kalipeleka nyumbani kupika.
Mhm.
Nakwambia mboga zikawa chumvi. Kumbe ni ujirani yangu hapa akojolea mboga zangu.
Ah, Birukia wewe uishi mambo.
Ah. We. Ehe.
Ha, nikwambie bibi. Nina ubuyu eh?
Ehe, haya nipe ubuyu.
Lakini kabla yote, kabla sijakwambia, nataka uniahidi kwa hutamwambia mtu yoyote
Bibi, wacha nikwambie. Nashukuru sana mimi. Kwanza si msabasi, si mbea, sina tabia ya kudokoa maneno ya watu. Sawa? Na kuhakikishia ukiniambia na nyamaza kimya. Na sitaambia mtu mimi.
liliopo eh?
Mhm.
Rehema na mimba.
Rehema huyu.
Eh, Rehema huyu.
Rehema huyu mpika chapati.
Huyo huyo. Huyo huyo.
Ana mimba.
Ana mimba bibi.
Toba. Haya.
Eh, nakwambia.
Najua. Rehema ana mimba.
Rehema ana mimba.
Kwa mwanangu. Ah, haya, ya nani toba?
Mimba yenyewe ya kitambi.
Ya kitambi mwenye duka. Nikwambiaje? Haya mambo niliyajua kitambo bwana. Oh, kitambi nitaka mafuta uto, oh kitambi nitaka maharagwe, akavunjwa mguu. Haya.
Ah, bibi. Lakini bibi, eh?
Ah.
Tafadhali nakuomba mtu yoyote, sitaki kulisikia jambo hili kwa mtu yoyote.
Utasikia kwa nani? Utasikia kwa nani bibi? Kwanza ulivyoniambia sasa hata hivi nisilimi tena.
Sikia tu nakuruka bibi.
Nakwambiaje? Sitaambia mtu siri bibi, nipatie mkono huu na kwa hivi. Na ukisikia mahali si mimi niliyozungumza.
Mimi nenda.
Nakwambia ukasikia mahali bibi, sio mimi. Sawa?
Ah, tuonane bibi.
Hata sasa hivi silimi tena. Si usiambie mtu bibi, siri yangu mimi na wewe.
Ewa. Aha.
Ah, bamkwe.
Ndio wewe, lakini ni mara ngapi nimekuambia usiniite bamkwe wako mimi, eh? Watu elewani?
Basi na huwezi zoea kila siku utakuja na hasira bamkwe.
Hakuna habari ya kuzoea. Sitaki hiyo maneno, nishakwambia na usiripiti hiyo kitu. Ala. Wewe kwanza nikuulizeje, eh?
Nini sasa?
Eh?
Sasa nini?
Angalia hiyo hali yako vile ilivyo hapa.
Sasa nini tena?
Kumebakia mafuta ya nazi tu hapa na Dettol.
Ah, wajua sasa mtaa umeongezeka watu, customer wamekuwa wengi, ndio maana naona vitu hakuna mzee.
Hapana. Hii biashara unaifanya namna gani lakini? Wenzio hapa wanafanya biashara na mimi nawaona wanaendelea. Wewe ni wewe na wamama.
Mambo ya mama ingilia vipi na duka langu mzee?
Wachana na wamama ujijenge pambafu wewe. Ha? Endelea kama biashara yafanywa hivi, wewe endelea kuifanya hivyo hivyo.
Sasa mzee una nini lakini shida yako mzee? Duka si lina vitu vyote bwana. Wewe unakuja ukataka nini ukakosa hapa dukani kwangu?
Vitu gani? Vitu gani? Wenzio wewe wanafanya biashara kweli kweli. Maduka ukienda unga sima uko, ukitaka sijui mafuta ya nini iko, ukitaka mrundo mpaka huku nje. Wewe ni wewe na wamama tu. Wamekuganda kama kunguni huko.
Mbona sikuelewi mzee lakini?
Wewe mimi nakueleza ukweli. Haya mambo ya malafudafu haya wachana nayo.
Mzee, sikiza, unajua mimi nakuheshimu sana.
Na nini?
Mimi nakuheshimu mzee. Sasa ina mambo gani wewe utoke huko ulikotoka uje unitukane tena hapa?
Kwa hiyo wewe wachana na malafudafu.
Sasa mambo ya wanawake kuja vipi kwenye biashara? Wewe ni mzee wa nyumba 10 ama ni mzee wa maduka 10 hapa?
Kwani imejengwa wapi? Imejengwa kichwani kwako hii?
Wewe mzee chana na mimi mzee.
Nini watakaje wewe?
Mambo ya wanawake kuhusu nini wewe?
Mambo ya wanawake yananihusu vipi wewe? Nakueleza maneno ya kweli, mbona unaleta upuzi hapa? Ala!
Tena mimi ni mpuzi.
Ah, sasa nakueleza nini wewe unasema nini hapa?
Mzee nitakuvunja mzee wewe.
Wewe uliza mimi nimekuwa wapi?
Mzee, subiri, nisubiri hapa.
Uliza. Nini bwana? Nimekuwa karateka ndani ya mkoloni mimi.
Nisubiri. Nisubiri mzee hapo. Naona mkungu ndizi mzee. Nitakutandika na wewe. Wewe mzee tuheshimiane wewe.
Wewe kitambi, ngoja utundike mtoto wa mtu mimba ndio utajua mimi Majidi nani hapa. Eh? Uliza wakati wa mkoloni mimi nimekuwa na kina Pierre Nkurunziza, kina Mobutu Sese Seko mwendo wa Zabanga. Wewe unanitania mimi wewe? Hiyo tumbo uregesha kwangu na nitakwambia mimi.
Wajua hizo tabia kama hizo zinaweza fanya watu wa mimba mzee.
Nini?
Mimba hizo. Toka hapa.
Na nishakueleza habari ndio hiyo. Wafilisika pumbavu nasi wewe.
Mwangalie. Hawa ndio wazee waliokosa adabu hawa. Yaani mzee anatoka nyumbani kwake asubuhi ati oh sijui wanawake. Sasa wanawake wakuhusu nini wewe? Kama kunipenda wanipenda mwenyewe.
Ai Mariamu, waniumiza mgongo.
Sasa kuumiza nini na hii ni mazoezi babu.
Waniumiza. Mazoezi gani hayo?
Ni mazoezi haya.
Haya kunikalia. Uona nikalia wewe ni mzito siku hizi, wewe ni mtu mzima.
Wewe hujui mazoezi.
Ai.
Wewe mazoezi mtu fanya hivi.
Utanivunja, utanivunja.
Sasa mwenyewe ufanye mazoezi.
Ndio, lakini huwezi kunikanda hivyo wewe. Sasa kofia tena. Wewe mbona una matani sasa miwani imekufanyaje?
Sasa sina kuweka kofia yako vizuri babu. Valia hapo.
Sioni nikivaa hivyo sioni.
Angalia wewe vaa hivi.
Mbuzi wa kitabuni. Ukakaa mbuzi wa kitabuni wewe.
Kama jibeberi, jibeberi anatembea.
Mimi beberu eh? Nipe miwani yangu, unajua sioni.
Vaa hivi.
Sioni, nipe miwani yangu sioni. Sasa hapo ndio umefanya. Basi sasa kaa, ushanisumbua vya kutosha. Mimi unajua mambo ya kunishikashika hivi kunikanda kanda mgongoni na miguu ni mambo ya kitoto wewe.
Ah, mimi si mtoto. Mimi mtu mzima.
Mtu mzima, mtu mzima kweli wewe. Haya, kama mtu mzima nipe maneno ya kiutu uzima nikusikie sasa. Mambo ya kiutu uzima.
Sasa ilikuwa wewe bado mzee hivyo hivyo, tuseme sasa hivyo ulivyo.
Mm.
Mimi hapo na nguvu nguvu bado.
Mzee Rajabu, Mzee Rajabu.
Mke wangu, ah.
Oh.
Kuna nini na majembe tena?
Ah. Kuna mapya, kuna mapya, kuna mapya.
Mpaka una hema.
Kuna mapya, kuna mapya. Haya.
Haya, nipashe hao mapya.
Ninapata fununu hapa. Sasa nataka tuongee nawe mambo ya kiutu uzima.
Kuna kumfanyika nini huko shambani ulikotoka?
Kuna mapya, kuna mapya. Mama, ingia ndani kidogo nitakuongea na baba yako mambo ya kiutu uzima.
Ah, sasa mimi pia ni mtu mzima.
Nataka kuongea naye mambo ya kitu uzima. Nimesema hivi, mtoto anaanza kumwambia haruhusiwi kusikia, ingia ndani mama.
Sisi mtoto mdogo, mimi mtu mzima.
Ingia nawe mama, tuongee, tuongea baadaye na wewe.
Ah, sawa, mimi naingia, mimi naingia.
Tanga baadaye kiutu uzima, usitoe wasiwasi.
Hala, Mzee Rajabu.
Mke wangu, kaa uniambie.
Mzee Rajabu.
Yapi hayo yangu kutoa mbio na majembe?
Udaku ataka nafasi. Toba, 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 toba. Udaku ataka nafasi. Nilikuwa shambani pale napalilia mboga zangu. Kuingia hapo shambani pakaja kidudu.
Mwizi.
Si mwizi, sitakwambia nani aliyekuja hapo shambani. Kaja, oh Birukia. Haya, umeamkaje? Nikamwambia si jambo. Tukaongea naye kidogo pale, akaniambia bibi nakuletea mapya.
Mhm.
Haya, sijakaa vizuri, akaniambia wewe wamjua Rehema? Nikamwambia Rehema namjua. Wewe wamjua Rehema wewe?
Rema huyu mpishi anapika pika sana.
Akaniambia Rehema ana mimba.
Ah!
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Mariamu afanya nini hapa? Ingia ndani, upavu.
Mtoto ni mbea huyu.
Watungulia watu wazima akiongea, tabia gani hiyo? Namna gani wewe?
Tumemfukuza mtoto wewe. Ndio sababu naona alikuwa yasikiza. Hayo.
Wewe unaona unamjukisirani sana hapa. Sasa basi.
Hata naye endelea na story yako tamu.
Ala. Namna gani bwana? Sasa akaniambia Rehema ana mimba. Sikia. Nikasema hata sita kwambia kwa baya. Nakuja kuambia wewe.
Mhm.
Lakini tafadhali mambo hayo usiambie mtu.
Hebu nikuulize, amekueleza muhusika nani?
Hakuniambia, lakini nakwambia wewe usiambie mtu.
Mimi naweka siri hata yale mapenzi yangu mimi na wewe nimeweka moyoni, hajatoka mpaka sasa yako ndani.
Ah, asante asante.
Siri ipo tena.
Basi atulie hapo hapo. Na siku nkajasikia umepeleka usabasi mahali kwengine ati mambo haya nilikwambia mtu wa siri. Baba nenda kunyonya shingo. Weka siri, nakwambia weka siri, sitaki aondoke hapa sasa.
Kaka siri. Siri ipo.
Sasa sitaka sana maana nitakwenda kwa Fauzia nikamwangalia.
Fozia. Au kampa uombea tena?
Siendi mpaombea. Mimi siwezi zungumza mtu mimi. Na wewe nakishia utazungumza.
Ah.
Nikasikia fununu hapo tapigana.
Ah.
Alafu nitakupa kazi moja. Hapa ndani kuna nazi mbili.
Naam.
Sawa? Hizo nazi mbili nitakaozikune.
Hamna wasiwasi.
Utafanya hivi.
Utapata, huna wasiwasi.
Moja kune wewe, moja kune Mariamu.
Wala hakuna wasiwasi. Maneno yako matamu lazima nikufanyie hayo.
Mchele wa nazi. Halafu hapo kuna mchele, tutapika mchele wa nazi na papa wa nazi.
Basi.
Kuna maharagwe hapa. Hayo maharagwe utachemsha, utapika jioni na chapati.
Wala hakuna wasiwasi.
Tumeelewana?
Kabisa.
Haya, alafu ili jembe langu niweke mahali pazuri hapo ndani.
Ili jambo lishafika hili, lishafika.
Nakimbia kwa Fauzia mara moja kabla aondoke, nitakwenda kumwona.
Lakini usitoe siri wewe.
Siwezi kutoa siri kabisa.
Usitoe siri.
I love you.
I love you too, I love you too.
I thank you very much.
Hiyo.
Asante mama.
Haya. La. Dunia na maajabu.
Mzee Majidi wanishtua bwana.
Ah, wewe mwanamke mwoga sampuli hii.
Utaniua bwana Mzee Majidi.
Ya kuwa na nini wewe kwenda fumbama hapa kama nguruwe sijui nini?
Sina jiko.
Ah. Hebu nipe maji ya kunywa maana wa kwanza Rehema.
Naam.
Hii nini hapa?
Hii ndio kinga ya hapa.
Dua.
Eh?
Ah, sawa sawa. Hebu nitilie maji ya kunywa. Ah!
Wataka kuniua bwana Mzee Majidi bwana.
Jua kali. Jua la waka mpaka mifukoni. Hii sijui liko 1000 degrees wala ni vipi? Nipe. Nikuulize Rehema, umesikia kelele zozote hapa?
Nimesikia tu kelele huko lakini unajua mimi niko biasharani hapa.
Kwa hiyo hakutokea chochote hapa.
Mimi siwezi elewa huko.
Basi njoo kae hapa basi.
Nataka kuwasha jiko, unajua mida mida hii.
Ah, hebu njoo kae hapa uzungumze. Sisi ni watu wazima nawe. Come on.
Ushaanza yale yako Mzee Majidi sasa.
Ah, ala, tusikiza watu wazima. Ah,
Unajua una maneno mengi sana.
hakuna cha habari ya maneno mengi.
Haya sema.
Asemaje? We Rehema, hapa mtaa wote huu hakuna mwanamke anayejua kupika mapishi mazuri kama wewe. Kila mtu hapa kwako ni furifuri hapa. Saa yote watu wajazana hapa. Ukija saa ingine chapati hakuna. Hata mimi mwenyewe kwangu nyumbani sijui nimepesa lini kupika. Na isitoshe kwangu mimi masufuria yako tele pale. Unasikia? Kama ni mabuli haya yako tele. Haya majiko haya niko karibu 8 sijui 7 8 hapa. Hata mengine yaoza haya.
Ndio maanisha nini? Maana kama mimi masufuria na mabuli niko nayo.
Hivi Rehema wewe hunielewi kabisa?
Ndio nieleze wamaanisha nini?
Ah, we nielewe nawe.
Ndio nieleze.
Sasa uelewe nini eh? Sikiza nikwambie. Huu upishi wako wote unaupika wewe, huna nanio wewe mume?
Halo, Mzee Majidi mume.
Eh?
Mimi ninaolewa chuo cha kwanza nikaachwa. Chuo cha pili nikaachwa. Yule pale ndo mume wangu yule.
Ah, sasa umeolewa kisababu nini haswa kuachwa wewe?
Wataka kujua sababu wewe?
Si ndio?
Alafu ukishajua sababu,
Si unieleze nijue.
sina mayai. Kinachokuchekesha nini sasa?
Hii ni balaa balua hii. Hebu ulikwenda kwa Mzee Rajabu?
Mzee Rajabu?
Mzee Rajabu huyo hapo.
Sijaenda kwa Mzee Rajabu. Mimi nilikwenda huko kwingine kwenda kwa Mzee Rajabu sijaenda.
Si yule mzee wajua ni mtibabu. Basi tufanye hivi, nijaribu mimi.
Wasema?
Nijaribu mimi nikuoneshe nyika.
Mzee Majidi. Mzee Majidi nakupa heshima yako. Yaani kuongea mambo yote nifikia wewe mimi nikutesti wewe.
Sasa
Kwani kwa mchuzi mpaka nikutesti?
sisi ndio wazee wa ekari. Njoo ukae na mimi kuonyeshe nyika mimi.
Sikiza Mzee Majidi, kama haukuja kula hapa kwangu shururua. Tena shururua usintifue, shururua. Jaribu kunitia dada, wewe hapo uko kwangu wewe.
Tiandata sasa hivi hapa. Godoro wewe. Wewe unaniona ona hivi hati na kubembeleza bembeleza bila full.
Godoro wewe. Ah, shururua huko.
Wako huo.
Una kazi ya kufanya kuja kuongea uzabizabi hapa. Shururua.
Mimi nakuona mtu wa maana kumbe jinga. Na utawachwa sana.
Ah, nitachona nani? Mimi mume wangu hapa nitachona nani?
Mimi pia nataka nikoe nikuache ufike wakati.
Na jaribu. Mwangalie mtu mzima ovyo tu na mbakora.
Pumbavu nazo kuna kwa mbuzi wewe.
Wenyewe.
Ah, Mzee Rajabu.
Amina.
Aha.
Za kushinda.
Salama, karibu.
Asante. Naona wafua eh? Wewe ni fundi wa kufua eh? Wajua wewe ufuaji wako ni sawa na upishi wako.
Mambo yangu hayo.
Katika ndoa mapenzi huanzia mdomoni alafu kisha tumboni. Alafu yule mwanamume akitembea barabarani hivi na nguo zake nadhifu nadhifu hivi, watu wasema yule ampata hakupatikana.
We Mzee Rajabu, hebu acha maneno yako, kilichokuleta?
Ah, nilikuwa nakwambia hivi, atakayekuoa atakuwa na faida kubwa sana. Lakini je, una habari?
Sina.
Una habari?
Sina.
Mtaa huu huna habari wewe?
Hasa Mzee Rajabu, si uniambie?
Basi kuna ndoa, kuna ndoa. Rehema anaolewa na kitumbo, na wewe ndio utakuwa mpishi katika hiyo harusi, wasemaje?
We Mzee Rajabu, haya maneno umeyapata wapi?
Si muhimu kusikia yale maneno. Mimi nakuja kukuibia siri kwamba katika ile harusi Rehema hawezi kupika katika harusi yake. Kwa hivyo wewe ndiye utakayekuwa mpishi kule. Si ni kazi yenu kutafutia.
Hebu sikiza Mzee Rajabu, nataka uniambie hizi habari umezipata wapi wewe?
Mbona una hasira na mimi tena wewe?
Sikiza Mzee Rajabu, ikiwa hutaniambia alokuambia maneno ni nani, kiguli choingilia nacho utakachotoka nacho.
Mimi pia unifukuza. Mimi nakuletea maneno mazuri, unanifukuza mimi.
Mzee Rajabu, nimekwambia ikiwa hutaki kuniambia alokuambia haya maneno,
Wanifukuza mimi Kazungu Ramadhani Rajabu unanifukuza hapa kwako.
Mzee Rajabu nishakwambia. Si hutaki kuniambia alokuambia maneno nani?
Unanifukuza.
Si hutaki kuniambia habari hizi umezipata wapi?
Sikwambii, mimi nilikuwa nakuja kukuibia siri, siwezi kukwambia. Na nakwambia hivi, Waswahili wana msemo wao, mtamaago anyeli. Ushasikia? Mjaza mwenyewe hiyo.
Sikiza, sina haja na msemo wako. Nimesema utoke. Kama hutaki kuniambia, nenda.
Yaani unanifanya mimi hasira yani, unanifukuza.
Bwana nenda. Nenda wanipotezea muda mwenyewe nafua eh.
Usishike wewe. Wewe sikiza, sikiza wewe. Tutakutana na wewe katika harusi ukipika chakula.
Bwana nenda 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 bwana. Nenda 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 nenda. Nenda. Nenda nenda bwana. Wazee wengine umbea tu. Harusi.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Woo! Nyanya Rukia, mlango iko wazi, ingia. Eh.
Ah, bibi. Umbea wataka nafasi, ulimi waniwasha. Ah, uko wapi?
Nyarukia. Niko hapa Nyanyarukia.
Ah, umeamkaje na hali?
Salama.
Umbea ataka nafasi bibi, sitakata naenda.
Njoo njoo Nyanyarukia.
Kwambia umbea wataka nafasi. Sawa?
Ehe.
Yale upata una mapya wewe?
Mapya?
Eh.
Ah ah.
Toba. Wacha nikwambie. Asubuhi kuna mtu.
Hakuna mtu.
Haya, kuna mapya bibi ametoka. Kama ninavyokuambia umbea ataka nafasi.
Ehe.
Na nitakwambia bibi iwe siri. Tafadhali Fauzia, iwe siri, usiambie mtu. Tumeelewana?
Tumeelewana ehe.
Na nikasikia umeambia mtu sitakuja hapa kwako. Wacha nikwambie. Asubuhi ya leo nilikuwa pale kwangu shambani. Napalilia mboga zangu. Unasikia?
Imeibiwa?
Hazikuibiwa. Nani wakaja? Amina. Nakwambia anipa siri. Kaniambia wamjua Rehema? Wamjua Kitambi? Nakwambia eh. Basi Rehema ana mimba tena kubwa.
Eh?
Nakwambia.
Hey! Rehema na mimba ya nani?
Nika ya Kitambi. Ushanipata?
Oh, ehe.
Na unapojua Kitambi, unavyomjua Kitambi, alisema oh bibi wajua mimi nikija kupata nafasi, oh sijui nitaoa wapi, sijui nitaoa wapi. Nikamwangalia Rehema hivyo hivyo pia naye. Na tafadhali Fauzia, sitaki kuambia mtu kuhusu swala hili.
Mimi ndo Fauzia siri. Sawa?
Fauzia siri, shikilia hapo hapo.
Yeah. Hapo hapo.
Sawa sawa.
Wewe niombea kumbe.
Hata Amina niambia.
Umejuaje kwanza?
Amina niambia, bibi, wacha nikwambie. Haya mambo si mchezo bwana. Walikuwa fikiri siri wao nikayajua.
Rehema na Kitambi, Kitambi kama imempata Rehema atatulia.
Sikutulia.
Hey!
Waswahili walisema, kwa taarifa yako, Waswahili walisema, sawa, kidonda kishapona mainzi sasa mtakoma.
Ehe.
Hivyo ashavunjwa mguu. Ushasikia? Na nashangaa Rehema apachukua mimba, biashara na kuuza mahamri na chapati na maharagwe.
Bamba sasa kuja kuomba kwangu.
Nataka kutoka hapa, huu mguu ni wake. Naenda kwanza kwa Rehema nikampa pongezi. Wanyamaza kimya. Na hiyo ni siri hajui.
Njoo njoo ya Rukia, njoo njoo. Harusi je, njoo njoo.
Harusi nishapanga, harusi nishapanga tayari. Tonobari itakuwa kwangu, sawa? Kula itakuwa kwako. Gwaride tamwambia mzee Majidi ataangalia jua na kina nanio ataleta gwaride.
Leo hutaki kuchukua chapati eh? Leo umekuja ombea tu. Nyanya Rukia wewe, pia wewe umo.
Tena wacha nikwambie kwa taarifa yako. Usiambie mtu.
Na unaenda kutangaza. Eh.
Eh? Nyarukia jamani.
Rehema. Chakula tayari chakula.
Naam, Kitambi. Iko tayari.
Ah, niwekee mara moja, niwekee nasikia njaa mimi.
Chapati ngapi?
Kawaida bana.
Tajaje kama mbadilisha menu?
Alafu sasa hii nini umekapa?
Hii ni kinga yangu hii.
Kinga nini tena?
Dua, sio kuna watu na macho mabaya wewe.
Unajua mimi nafikiria njaa yangu ndio nileta hapa, kumbe ni madawa yako ushaanza vuta watu sasa hapa.
Ah, wewe acha zako wewe naye.
Ushaanza tumia madawa mtoto wewe, utaharibika.
Madawa gani?
Weka chakula, weka chakula. Ukizungumza weka chakula, watu wana njaa hapa. Nakwambia kama sio upishi wako sio chapati ningekuwa hata sija hapa mimi. Ah, haraka haraka basi. Alafu chapati za leo manzaje nazo chapati.
Za leo wewe.
So unajua tena makastoma zangu watakuja wanikose walete kesi, oh, kitambi mfunga duka sijui mkwenda wapi, sitaki maneno kama haya.
Wewe ngoja ule sasa.
Fanya mambo haraka haraka na wewe bana. Wajivuta vuta wao makastoma wakifungwa kikosa duka nifungwa.
Tulia ule. Urudi zako dukani.
Ah. Nipe hizo chapati kwanza. Uone kazi nini? Sasa Rehema, mimi nakuambia mambo kama haya Rehema. Ungekuwa uko nyumbani kwangu wanipikia wewe Rehema. Sasa Rehema nikuulize.
Naam.
Huyu nani huyu? Huyu rafiki yako anaitwa nani huyu? Amina huyu. Naweza paka chapati kama hizi kweli? Nipe chumvi hapo.
Utanisamee kitambi, maana hata sijui chumvi tunaiweka upande gani.
Ah, haina neno. Unajua kitaji la Amina tayari chumvi ishaingia automatic. Kwambia huyu Amina huyu. Unajua tunashasema sana hapa mtaani. Sana. Hatu oh, kitambi sijui kuna Rehema, kitambi sijui kuna nani. Ile ilikuwa ni utani tu, mimi nilikuwa nasema.
Wewe ukiniangalia mimi naweza kupenda yeye.
Sina utani, lakini huyu Amina mimi nakwambia Rehema, Amina mimi ashanimaliza roho yangu. Sina raha, silali, siogi. Kula pia sili mpaka nisikie jina lake.
Wampenda kweli? Wampenda ama nataka kumchezea msichana wake?
Kumchezea? Mimi nataka nimuoe mtoto, nimweke kwenye nyumba. Nimzalishe pacha, pacha, pacha mpaka waje huko.
Warere, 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 warere. Ah, mlidhani sitapata habari. Ah, shika. Haya, mpashe. Haya.
Wewe unkuja na yapi hayo?
Nakuja na mapya.
Kuwa muwazi Nyanyarukia, si kwenda na chini chini.
Ama mwanifanyia siri ndo nsijue.
Nyanya wacha umbea, sema kilichokuleta hapa ni nini?
Si umbea, si umbea, si
Sema kilichokuleta.
Sasa useme.
hivi hamuyajui hayo? Hamuyajui?
Mbona sikuelewi Nyanyarukia?
Eh?
Hebu fafanua vizuri.
Mliona sitajua? Nayajua dada.
Yapi hayo Nyanyarukia? Fafanua vizuri.
Nyanya usiseme, mbona ongea kimafumbo mafumbo?
Bwana, naambiwa kitu lakini ni siri, siambie mtu.
Oh.
Hebu kuwa muwazi Nyanyarukia, si kutupeleka kichoro kichoro tu.
Haya basi.
Sema nyanya bana. Ah.
Mimi napata fununu. Kumbe dada mjamzito na usemi. We ni mjamzito na utakusema, watu ficha.
Halo.
Rehema una mimba?
Oh.
Nani kakupa hizo habari?
Pongezi baba, pongezi.
Siku zote ni mjamzito. Sasa pongezi simpione mwenye mimba ni pongezi.
Nani kakupa hizo habari?
Mjamzito tena mimba yenyewe ni ya kitambi.
Ha?
Kumbe wewe na huyu mwajuana, hamtuambii. Harusi hamtuambii, mwatuficha.
Ngoja ngoja ngoja
Ah, nyanya.
Mwamfichia nani nyinyi?
Nyanyarukia.
Nyanya sasa wajanao nyanya.
Hizi taarifa umezitoa wapi?
Habari nazijua.
Sasa si utuambie nani kakupa hizi taarifa?
Amina, Amina, Amina. Asubuhi.
Amina rafiki yangu.
Amina aliniambia kila kitu. Akaniambia Rehema ana mimba na akaniambia siambie mtu.
Oh, ah.
Kitambi.
Ala.
Basi akumbuka siku ile ukaja ukoo kutoka dukani kwangu saa 8 kuja kuchukua unga.
Ehe.
Simu nilipishana na Amina wewe.
Eh.
Eh? Amina alipokuwa haja dukani kwangu, kwa hizi story. Naomba ah, mimi ningekuwa natamani basi nipate bibi kama Rehema, nizae mtoto ashike mimba yangu. Ili utani utani tu.
Haya.
Rehema ingekuwa na ujauzito wangu mimi ningesikia raha.
Yaani
Kumbe wewe ndio ujauzito
Ah,
ngoja ngoja Nyanyarukia.
ni haya.
usituambie bwana.
Ngoja Nyanyarukia. Yaani wewe
Ah.
Huyu ndo alimwambia Rehema.
kitambi wewe. Yaani ukosa kutongoza sana ukae chini na jina langu, si ndio?
Ilikuwa matani tu hayo.
Matani na jina langu na kuuliza matani na jina langu.
Tena mtaa mzima ntangaza Rehema ana mimba, ana mimba yangu, mtaa mzima. Amkwenda mwambia Fauzia, akaenda kwa mzee Majidi akampasha.
Ni matani nyanya bana.
Bibie.
Wala watu wakosana ndoro yako nyanya.
Wewe kitambi wewe.
Hivi nikuulize swali, nikuulize swali.
Wewe kitambi.
Swali gani?
Kati ya wewe na huyu mwenye mimba ni nani?
Sasa
Yeye ndo mwenye mimba.
Mbona mlaumu huyu?
nyanya tuheshimiane nyanya.
Yeye ndo mwenye mimba yeye.
Kwenda mpige mama, mpige, akuharibia jina sana huyu.
Wewe kwa nini unaniharibia jina langu wewe?
Huyo mpige.
Tena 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 kitambi, koma na jina langu.
Nataka nikuinue hapa, mpige nikuone.
Ah, wewe naye nini nyanya kutetea fitina hapa wewe una nini wewe?
Nini? Wewe ongea mtu mama, angojea, piga mtu.
Jina langu nakuuliza, matani na jina langu. Wajua ona hizi chapati,
Mpige mama.
Sikiza Rema, tulia Rema, Rema tulia bana
ngoja, wajua hizi chapati
Mtandike, ngoja
Rema.
utazila mapuani.
ngoja ngoja.
Nyanya nini nyanya bana nyanya wewe?
Kwa nini unaniharibia jina
Umezoea wewe.
Ulikuwa unataka nikute wewe mimba, mbona nikute mimba?
langu? Sasa
Nani? Nani?
Asema
Basi.
utamtiaje Nyanyarukia mimba eh?
mbona zungumza maneno kama haya nyanya?
Hapa
Namna gani bwana?
Ah, watu waishi hivyo nyanya bana, ushakuwa mtu
paeke peupe hapa kwangu. Paeke
Tuheshimiane.
mzima.
peupe hapa kitambi.
Mambo mengine wachi watoto wazungumze mambo ombea ombea, wewe ni mtu mzima nyanya
Wewe kitambi.
Wacha wewe mtu mzima gani wewe?
bana.
Ondoka.
Bibie, bibie nisikize.
Ah, paeke peupe kwangu.
Sikiza Rema, huyo mimi ananiudhi
Paeke kwanza
Toka kwenda, nenda.
unyanya huyo.
paeke peupe hapa kwangu. Kwanza ushanitifua sasa.
Tena tena mzuia hapa, apite hapa,
Timka hapa kwangu.
Ah, yako mimi nitukane
nakuzuia. Niko hapa kwa ajili yako.
Paondoke, eh.
nyanya.
Paeke peupe hapa.
Sawa.
Jinga.
Lakini paka chapati zangu nina nazo.
Ondoka, paeke peupe. Paeke peupe.
Ah, toka toka.
Acha hizo chapati hapo, paondoke.
Toka toka. Toka.
Ngoja ngoja.
Toka, kwenda, kwenda baba,
Acha chapati zangu
Sikiza
kwenda,
hapa.
nyanya, ngoja bana.
kwenda, kwenda, kwenda.
Acha chapati zangu hapa.
Ah.
Toka toka.
Toka!
Watu haishi hivyo nyanya.
Jimwili tu kama tinga tinga.
Mwanamume mzima haribia mtoto watu jina.
Kwani shida iko wapi mimba? Shida iko wapi?
Paondoke, paeke peupe hapa wewe.
Kwenda, bibie.
Eh, naye Nyanyarukia.
Kwanza tasha niuzi.
Nyanyarukia.
Nakuulizaje?
Waniuliza nini?
Ni kweli una mimba ya huyu?
Wewe ukiniangalia mimi nakaa mimba. Mimba ulinitia mzee Rajabu wako unanitia mimba?
Sinauliza, siko baya. Kwani ukipata kuna makosa? Sinasikia fununu.
Nakuuliza wewe mzee Rajabu ulikuja kanitia hiyo mimba ukagundua kama mimi nina mimba?
Basi yankwisha ni.
Ama ulikuja ukaniweka sawa ukaniona na kwa mimba?
Yankwisha mama, yankwisha.
Nakuuliza wewe, hebu acha pia glasi yangu ondoka.
Yamekwisha bibi, yamekwisha.
Haya, paeke peupe pia wewe.
Sijakwambia pia nafanya vibaya.
Paeke peupe.
Ah, kwenda, kwani uambiliki?
Kutoka kokoto leta umbea hapa kwangu. Paeke peupe hapa kwangu.
Nipe 50 basi nitakuletea.
Sikupi chochote. Paondoke, paeke peupe hapa.
Kwani kuona mimba nkasoro?
Ondoka, ondoka, ondoka. Umbea kwenu huko kwa mzee Rajabu huko, si hapa biasharani mwangu.
Naenda, naenda. Haya.
Potea huko.
Na nakwambiaje?
Potea, ongelea mbele huko.
Utakapopata mimba utanikumbuka.
Nenda, nenda bwana, umbea sitaki bwana, nenda.
Kama sikukuletea mimi umbea ungejuaje?
Nakwambia paondoke nyote, mtaum na umbea.